Naitwa Ashura Michael Mabirika, nasoma kidato cha pili, shule ya Kabasa Sekondari iliyopo wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Aliyenihamasisha ni Madam Ngomuo, mwalimu wetu wa darasa. Nimetoa ujumbe kuhusu ukeketaji kwa wanawake kwenye jamii yetu, kwa sababu hawajapata elimu kuhusu ukeketaji kwa wanawake. Mabadiliko niliyopata ni madhara juu ya ukeketaji kwa wanawake. Mfano, inaweza kumletea msichana anayesoma kushuka, yaani kama alikuwa kwenye matokeo yake anashuka, na pia anaathirika kiakili. Kilichonishtua ni madhara kuhusu ukeketaji kwa wanawake. Anaweza akaambukiza ukimwi kupitia vifaa anavyofanyiwa, mfano viwembe na visu. Kwanza kabisa inatakiwa kuwapatia elimu kupitia redio, TV, magazeti na kadhalika. Na washauri waache, kwa sababu wanaweza wakaendeleza wakapata wengine vifo, wakaambukizwa, tena wanawake wakawa ni vigumu kwenye kujifungua. Nikikutana kiongozi mkubwa naweza kumshauri wale wanaojihusisha na ukeketaji kwa wanawake wapatie adhabu kali, kufungwa jela hata miaka 30.
Naitwa Madam Mwanamkuu Ngomuo, nafundisha shule ya sekondari Kabasa, ni mwalimu wa maadili na nidhamu na ushauri nasaha. Shule ipo Bunda, halmashauri ya mji wa Bunda mkoani Mara. Kwenye shindano hili la insha niliongoza wanafunzi ili waweze kushiriki katika kujibu maswali ambayo yalikuwa yakiulizwa katika insha yetu ambayo ilikuwa inahusu ukeketaji wa watoto wa kike. Wanafunzi walilipokea vizuri na wakaonyesha ushirikiano na kuweza kujibu na kuweza kushiriki katika insha hii vizuri kabisa. Changamoto ni za kawaida, wengine lugha, lakini waliweza kujibu kwa kutumia lugha zote kwa sababu insha hii ilikuwa haina ubaguzi wa lugha, walikuwa wanatumia Kiswahili na Kiingereza pia. Wanafunzi wengi wameweza kujifunza na kuweza kupata elimu kuhusu ukeketaji wao wenyewe na hata kwenda kuwaelimisha wazazi wao kuhusu suala la ukeketaji na madhara yake kwa ujumla. Ni muhimu sana kwa sababu katika jamii zetu za mkoa huu wa Mara, jamii nyingi bado wanaendelea na vitendo hivi. Kwa hivyo tunatoa elimu sana kwa jamii zetu na kuweza kuwaelimisha sana kuhusu kuacha vitendo hivi vya ukeketaji kwa sababu vina madhara makubwa na mengi ambayo huwatokea. Kwanza, watoto wengi wameweza kubadilika tabia kwa kuwa wamepata elimu kuhusu ukeketaji, na vile vile wao wenyewe wameweza kujitambua na watajizuia pia katika kufanyiwa vitendo hivyo, na hata kwa ndugu zao wanaweza wakawazuia ili wasiweze kufanyiwa vitendo hivyo vya ukeketaji hata huko majumbani, na watawaelimisha pia wazazi wao kuhusu athari na ubaya wa ukeketaji kwa watoto wa kike. Tabia nzuri zimejitokeza kwa sababu wanafunzi wameweza kubadilika, hasa watoto wa kike. Kwanza wameweza kujitambua vizuri na kujua madhara ya kukeketwa, na wao wenyewe wakaweza kujitambua na kujipenda na kujithamini pia. Ni muhimu sana kutoa elimu zaidi na zaidi katika ukeketaji wa watoto wa kike kwa sababu bado baadhi ya sehemu wana hizo tabia, hawajaelimika, kwa sababu pia vitu wanavyotumia sio salama kwa afya za watoto wao wa kike. Inabidi jamii nyingi ziweze kubadilika na kuweza kuacha tabia ya ukeketaji. Ujumbe wangu kwa wanafunzi ni kufuata elimu walioipata Kuitumia wao wenyewe kwanza na vile vile pia kufikisha katika jamii zetu zinazotuzunguka katika mkoa huu wa Mara popote watakapokuwepo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Godfrey Maige Maduhu, ni mkuu wa shule ya sekondari Kabasa iliyoko halmashauri ya mji wa Bunda, mkoa wa Mara, na shule hii inapatikana kata ya Kabasa. Ni moja kati ya shule za sekondari zilizoko halmashauri ya mji wa Bunda mkoani Mara. Mapokezi ya shindano ya insha hii iliyohusu juu ya ukeketaji wa wanawake nililipokea vizuri, ukizingatia ni sehemu ya mada tunayoifundisha mashuleni. Kwa hiyo tulipokea vizuri na tulishirikishana na mwalimu wa ushauri nasaha pamoja na malezi kwa ajili ya kuweza kuandaa insha hii na kuhakikisha tunaiandaa vizuri. Kwa hiyo nilipokea vizuri na imetupa changamoto ambayo ni nzuri katika kuifanya. Shindano hili limeshawabadilisha wanafunzi hasa baada ya kufanyika na baada ya kubaini madhara ya ukeketaji wa watoto wa kike, especially kwa mkoa wetu wa Mara. Limekuwa ni tatizo ambalo lipo, ingawa linaenda linapungua, lakini wao kwa wao sasa hivi ukiwasikia hata katika mazungumzo yao, kwa sababu wana clubs, tunasema clubs za mambo haya ya masuala ya kijamii, wanalijadili katika njia chanya, kwa maana ya kuzungumza juu ya madhara haya na wanayaongea kuyaepuka. Mtazamo upo, tumepokea na ni mtazamo ambao wanafunzi wamejifunza na wameelewa juu ya swala la ukeketaji. Kwa maana hata wao baada ya shindano wamesema wataenda kuambia ndugu na jamaa juu ya madhara ya ukeketaji, ikiwemo masuala ya maambukizi ya magonjwa, labda pia kushindwa kujifungua vizuri, udhaifu wa afya kutokana na changamoto hiyo. Kwa hiyo swala liko kwa namna hiyo. Mpango wetu ni kuendeleza kuwaelimisha na kuendeleza kuwaweka katika klabu yao, kwa sababu wana klabu yao yanayojadiliana na masuala ya jamii, ikiwemo nadhani inahusiana na muunganiko wa jambo, swala moja la shule salama ambayo pia linazungumzia mambo ya ukeketaji. Kwa hiyo tunaendelea na mpango na tunaendelea kuwaelimisha na mabinti zetu wanaelewa, na shule bado tunaendelea na mpango huo. Tumetoa elimu kwa wanafunzi, lakini pia pamoja na kutoa elimu tumekuwa tukipata muda wa kuwashauri, especially kwa mwalimu wao ushauri nasaha, kama alivyoeleza Madam Mwanamkungo Mo, amekuwa akipata muda wa kuwashauri na kuzungumza nao juu ya madhara ya ukeketaji. Kwa hiyo swala bado liko katika mpango wa namna hiyo. Sijapata changamoto kubwa kutokana na kwamba toka nimefika hapa sijashuhudia tukio kama hilo la ukeketaji. Kwa hiyo sijapata changamoto ya kusema labda nimekabiliana na tatizo hilo la moja kwa moja. Tatizo hilo bado hatujapata, wala changamoto hiyo bado hatujapata, isipokuwa tumejikita kwenye kutoa elimu pamoja na kushauri jamii yetu inayotuzunguka. Shule na jamii zina ushirikiano mzuri. Kuna kitu kinaitwa UWAWA, umoja wa walimu, wazazi pamoja na wanafunzi, na tuna vikao tunavyokutana walau mara mbili kwa mwaka, na moja ya ajenda tunazozungumza ni pamoja na swala la ukeketaji wa watoto wa kike. Kwa hiyo ushirikiano wa shule na jamii juu ya swala hili uko vizuri na tunaendelea vizuri na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sasa ni mwaka wa pili huu bila kupata changamoto kama hiyo. Kwa ushirikiano ni mzuri. Ujumbe wangu wanafunzi walioshiriki shindano hili, kwanza niendelee kuhamasisha kushiriki tena. Hii ni kutokana na hamasa tuliyopata. Wanafunzi walioshiriki, kati ya wanafunzi wa kwetu, mmoja wapo ameshika nafasi ya pili na amepatiwa cheti pamoja na zawadi. Hii inatupa hamasa ya maana kwamba kile tunachowaelekeza wanakielewa na wanakifanya. Kwa hiyo Bado tunapata hamasa kubwa na tungetamani shindano hili lirudi tena, na ikiwezekana tuwe washindi wa kwanza kulingana na kile tunachokifanya. Ningeomba lirudi, tufanye tena, na linazidi kutoa morali, hamasa, mafunzo pamoja na malezi kwa watoto wa kike. Kwa hiyo mimi naomba lirudi tena na nalifurahia.